Sisi kama Wakenya tunataka kuambia Mutahi Kagwe alifanya vizuri, lakini bado aruhusu maski ziendelee na kuuzwa wapi? Kwa duka, juu zilikuwa zinasaidia watu wengine sana. Hii ni jambo nataka kuongelelea hapa, zile vitu zilikuwa zinasaidia saiso mask. Number one, kwa watu ambao hawana meno za mbele, yaani hizi zilikuwa zinawasaidia sana. Juu mtu akivalia maski ungejua kama huyo mtu hana meno. So tafadhali maski ziendelee na kuuzwa. Jambo la pili, kwa ile grupu ya watu huwa wananuka mdomo, hiyo grupu maski ilikuwa inawasaidia sana. Juu ukikaa na mtu hapa kando na ananuka mdomo na mmevaa nyinyi wote maski, haungesikia kitu. So maski zilikuwa zinasaidia sana. Number 3, wanawake lipstick hawakuwa wanajipaka kwa midomo, lakini saa hii juu hakuna mask inabidi wajipake. Si unaona sasa maski zimechafua hiyo maana. Tuende kasi. Number 4, mask zilikuwa zimesaidia sana wanawake wetu kwa kupigwa kisi. Wanawake hawakuwa wanapigwa kisi hivi hivi, lakini juu sasa zimetoka, watakuwa wanang'ongwa tu kisi venye tu wanataka, yaani uzoefu. Haya, jambo la tano sasa ni hii ni upande wa mikora. Mkora akidunga kofia hivi na adunge maski hivi, haungejua kama ni mkora, lakini saa hii maski zimetolewa. So wezi, mikora, muko hatarini sasa. Twende kazi, tuendelee na namba 6. Kuna watu wengine wanakuanga na dry spell ya mdomo, dry spell ya mdomo, yaani kukaukiwa kwa midomo, ukaukaji wa midomo. Hao watu walikuwa wanasaidiwa na maski sana, lakini juu sasa maski zimetolewa, itabidi mwanaume ama mwanamke akuwa anabeba tu mafuta ya kujipaka mdomo isikuwe inakauka. So hiyo ni dry spell ya mdomo. Haya, sasa tena kitu ingine ni kwa makarau. Makarau wamepata biashara. Makarau sasa watakuwa wanaangalia mtu ambaye ako na mask, wanachukua wanaweka ndani, ama wanachukua kitu kidogo. Sasa si unaona hizo ni effects za kutolewa kwa mask. Shida ni mingi. Namba 8, na hiyo ndio ya mwisho. Mask zilikuwa zimepunguza tungonjwa kama homa, tungonjwa twingine kama kutema mate ovyo ovyo, tungonjwa twingine tudogo kama kukohoa na kaungonjwa kingine kama kagani kakuombaomba. Unapatana na mtu unaangalia yako na maski, unaona huyu mtu sinamjua, unaona hapana, si yeye. So badala ya kumuomba unaachana na yeye, kuomba pesa ndio hiyo. So maski tafadhali, Mutahi Kagwe, hata kama ulisema tuvae kwa public, kusema ukweli zilikuwa zinasaidia sana. So ile kitu naweza nikakuomba, contract za mask bado ziendelee na kukuja Kenya. Asanteni sana. Mimi naitwa Kavingo 254 na mimi najitanga YouTube hivyo tu. Muingie hapo musubscribe, mulike, mucomment, bas. Mimi nimeomoka.